E bana, karibu kwenye exclusive interview za Manara TV. Kama kawaida, mimi niko hapa Yusufu kwa ajili ya kuletea zile update zote ambazo zinaendelea kutokea, na pembeni yangu hapa ni naye Madam President. Mimi napenda kumuita Madam President, anahusi mwingine ni Wema Sepetu. Ni mtu ambaye tumekuwa tukimuona kwenye harakati zake za uigizaji na vitu kadha wa kadha, lakini leo tunatamani kushare naye mambo mawili matatu, na ukiangalia vizuri set yetu tuko ndani ya treni ya umeme. By the way, madam, kwanza kabisa kabisa na kwenye exclusive na Manara TV, nadhani ndio toka mwaka kwanza ndio exclusive yetu ya kwanza. Karibu sana.
Tayari nimeshafanyaga interview na Haji mwenyewe and it was a nice interview. Na since mwaka umeanza sijafanya, so happy new year. Happy new year to Manara TV and wadau wote ambao wanaipenda Manara TV. So yeah, tumeuona.
Madam, tuko kwenye treni ya umeme. Kwanza natamani kufahamu hii ni mara yako ngapi kupanda treni ya umeme?
Actually this is my second time kwa sababu sinaga sana zile movements za kutoka hapa kwenda whatever. Ni mimi most of kazi zangu zinakuwaga ziko based Dar es Salaam. Lakini mara ya kwanza nilikuja kwa ajili ya uzinduzi, nilikuja kuzindua kwa ajili ya kwenda nilienda Dodoma, tulikuwa tuko wasanii pamoja na mama. Yes, so this is my second experience and kiukweli nakuwa niko amazed kila siku na treni iko vizuri, inafanya kazi vizuri, na sisi hapa tulipata chance ya kusafiri, tumejionea hivi vitu kwa wenzetu. So right now tunavyo experience kwetu, it feels so nice. Lakini yote hii ni chini ya uangalizi wa our president Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi anayoifanya inaonekana, hakuna cha kuficha, hamna longolongo. Ni wale ambaye ni wabishi kuelewa na hii wataenda tu kuelewa, yani mdogo mdogo wataelewa. But mwisho kabisa mimi ninachokitaka kukifanya ni kumpa big up mama, kumpa pongezi, hongera zake nyingi sana. Kiukweli tunaona mabadiliko yanayofanyika katika nchi yetu, tunaona steps tunazopiga, tunaona sasa hivi tunavyotembea mabarabarani, ma buildings yanavyoshuka, tunaona barabara zinavyotengenezwa usiku na mchana zinakuwa, yani unaamka usiku unapita, asubuhi ukiamka unakutana na vitu tofauti. So nani kama mama? Nani wa kumpinga mama? Mimi sijui kiukweli, mimi sijui, lakini mama anaweza, anaweza na anaweza tena, na mitano tena kwake. Yani apewe sio mitano tu, apewe mpaka 15 mpaka 20 ikiwezekana, mpaka mwisho. Ehe.
Apewe 15 mpaka 20, hayo ni maoni yake Madam President.
Mpaka mwisho. Yes, mpaka
Sawa madam, tunataka sasa tuzungumze kidogo kuhusiana na experience yako sasa, kama ambavyo umesema kwamba hii ni second time unasafiri na treni ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kitu gani hasa ambacho unakuwa una enjoy sana unapoingia kwenye hii treni ya umeme?
kwanza hujisikii kama unasafiri. Unajua tofauti ya kipindi kile ambacho bado tulikuwa hatuna hizi treni za umeme. Unapanda basi au unapanda private car. Yani ni kuna ile urefu ule wa kuanzia nini masaa 6 mpaka 7 mpaka 8. Yani hujafika Dodoma au unatafuta masaa 4 5 hujafika Morogoro. Sijui unanielewa. Sasa hivi kwanza tuko smooth, yani tunateleza. Sijui unanielewa, full kiyoyozi humu ndani. Hakuna obstacles, tume relax. Watu unaweza ukapita unaingia kwenye bewa la wenzako, unaingia kwenye huku, unapita huku, umeingia huku, umetokea huku. Hakuna, yani as in una uhakika wa safety. Na the fact that sasa hivi hata wale wafanyabiashara wanaweza wakaondoka Dar asubuhi wakaja Dodoma, wakaenda Morogoro, wakafanya vitu vyao, wakarudi usiku. Yani as in it's there. Sio tena kwamba inabidi u kill the day ufanye nini. So kiukweli urahisi umefanyika. Kiukweli tunaona kwamba sasa hivi uko easier, and all this due to kazi kubwa ya mama. Isingekuwa yeye kuzileta hizi treni tungeona wapi? Tungekuwa tunaisha kuziona kwa wenzetu tu. Lakini sasa hivi tunazi experience hapa hapa Tanzania kwetu. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia na kitu cha kumpa pongezi sana. Yaani hii ni kitu ambacho ni lazima kila tukiamka asubuhi tuseme jamani, asante Mungu lakini asante Mama Samia. Asante Mungu lakini asante Mama Samia. Yaani hiyo ni kitu ambacho Watanzania wote wanatakiwa kufanya. Ni tumshukuru mama, tumpe maua yake kwa sababu kiukweli anaupiga mwingi. Yeah.
Sawa, mama anaupiga mwingi. Madam, kwanza leo tunakuona mwenye hatujazoea kuona ukisafiri peke yako, na hii ni mara chache sana, lakini Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza Chibaba yuko wapi, kwa maana ya kwamba mzee baba Whozu. Kwa nini hamjasafiri naye leo?
Na yeye pia ana majukumu yake, kama sasa hivi anaandaa EP yake ambaye anaenda kuitoa I think this Valentine's. Kwa hiyo yuko busy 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 sana studio, yani anakesha studio, anashinda studio hivyo, kwa sababu anaandaa EP yake ya nyimbo za mapenzi tu na nyimbo is, I mean nyimbo zitakuwa I think nyimbo 7 kama sikosei. Kwa hiyo na pia nawataka tu niwaambie mashabiki zake kwamba kuna kitu kinakuja. Nitachapwa kwa sababu nimeenda kutoa mambo ya ndani, lakini hamna neno, sio kwa ubaya. So yeah, I wish ningekuwepo naye, lakini na yeye pia tunagawana majukumu, na yeye pia ana vitu vyake vya kufanya, but then mtatuona tu, tutakuwa tuko pamoja huko mbeleni. Yeah.
By the way, Wema, kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo umekuwa karibu sana na mtoto wa Tunda ambaye ni mzazi mwenzake na mchumba wako Whozu. Wengi wamekuwa wakijiuliza unaweza vipi kumwendo mtoto vile na kumfanya kama kwako, wengi imekuwa tofauti. Pengine unaweza vipi kufanya hivyo na changamoto zipi ambazo unapitia unasema da, hii nafanya ili mradi kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani, lakini kikweli naumia sana.
Mimi sijawahi kwanza kufanya kitu kwa ajili ya kumridhisha mtu. Mimi nafanyaga kitu kwa ajili ya kujiridhisha mwenyewe. Na nahisi labda hata kuna time nawakera watu wengine kwa sababu wanakuwa wanahisi nitaishi maisha ambayo wanataka mimi niishi. Most of the time mimi naishigi maisha ninayotaka mimi. Mimi sipendi mtu anipangie kitu. Mimi naishi ni vile ninavyotaka mimi. Anavyotaka Wema ndio inayo matter. Yule mtoto mimi nampenda. Sijalazimishwa na mtu kumpenda Lola.
Wengine wanahisi unampenda Lola kumlazi kulania ya Whozu.
Mtu fulani eti kwamba just because nataka kumridhisha Chibaba ndo nimpende. No, of course mi kwanza watu wanajua kwamba mi napenda watoto. Apart from everything, nawapendaga watoto from the heart. Sio Lola ni mtoto wa kwanza mimi kumpenda. Kwa ni the fact that mimi napenda watoto na ndio maana imekuwa iko very easy pia kumpenda Lola. And that is not pretense, kwa sababu wanasemaga kwamba watoto pia wanajua. Mtoto hawezi ukawa unamuonesha mapenzi ya kinafiki akawa na yeye anakupenda. Wale ni malaika, waga wana tend kujua kwamba huyu ni yuko true au huyu hayuko true. Yule Lola pia ananipenda sana. Yani in short tunapendana. Kwa hiyo na tutaendelea kupendana na hatuwezi kuacha kupendana. Yule mtoto hata akiambiwa ni aache kunipenda, mimi hawezi kuacha. Yani atanipenda, ni hawezi kuji pretend. So that is true love na iko pale, na mimi nitampenda Lola hata kama kesho kesho kutwa labda nisipokuwa na babake, nitaendelea kumpenda Lola. Watu wasije wakahisi kwamba nampenda Lola just because niko na Whozu. No. Hata kama kesho kesho kutwa Mwenyezi Mungu hajabariki, sio kitu ambacho nakipenda au nakitaka, lakini ikitokea maybe hata siko na Chibaba, mimi yule mtoto lazima nitampenda. Sio kwamba itatokea, wasije wakahisi kwamba nataka itokee, no. Sitaki itokee, lakini I love her, I love her from the heart and I will always love her. Always. Hivyo.
Na vipi kuhusiana na ukaribu wako wewe pamoja na Tunda ambaye ndio mama mzazi wa Lola, pengine alishawahi kukwambia chochote kuhusiana na wewe kuwa karibu na mtoto wake?
Sasa hayo Usinchimbe kakaangu.
Au alishawahi kukuambia bana, mimi sipendi, yani nataka kuona lakini sio kihivyo yani? Sababu kuna muda watu wanahisi kwamba mbona Wema anampenda sana mtoto kuliko hata mama, yani ukaribu, michezo ile kama vile.
Sijui. That is, I don't know, that is something that labda watu wanaona, lakini that's not up to me to judge. Mimi I'm just doing my part and I'll do my part regardless mamake anataka nini. Sio, unanielewa? At the end of the day, as long as babake hajasema hivyo, basi yule ni mzazi na huyu ni mzazi, hivyo kila mtu ana haki yake. Kwa hiyo mimi siwezi yani ndio maana nimekuambia hivi, siwezi acha kumpenda yule mtoto. Hata kama leo hii maybe itokee ndivyo sivyo, lakini I'll always love her because it's true love from within. I love her from the heart. Hivyo.
Nikisema kama utanirekebisha kama nitakosea. Nikisema kwa sasa Wema ni kama vile ameamua kuishi maisha yake personal, yani hajaamua kuexpose kila kitu kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata fan base kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivi sasa ni kama vile imepungua na pengine kuna vitu unahofia ndio maana umeamua kupunguza. Ni kitu gani hasa ambacho kimekufanya mpaka sasa hivi usepe uwe nyuma kidogo kuhusiana na kuexpose maisha yako binafsi?
Unajua nikwambie kitu, yani as in umaarufu, sijui hivyo stardom, kuwa mtu mashuhuri, pia kuna muda vinaenda vinachosha. Sijui unanielewa? As a normal human being, Kuna muda you just want your peace of mind, sijui unanielewa. And mimi sio, naweza kusema sio mtu sana wa mitandao siku hizi. I don't like it because I want to experience my life privately, unaona. Na mimi siishi kwa ajili ya ku improve mtu, I live for myself, okay. Na labda hata naweza kusema hata kupiga tu picha, naweza nikaenda sehemu mtu ananiambia, "Wema, umependeza, piga picha." Naambia sio lazima, yani kwamba like not everything has to be out there. Tunaonesha kitu ambacho tunataka sisi watu waone, okay? Not everything you have to display it. Na pia unawapa pia chance na watu wengine pia, they have to get there. Do you understand? Yani like I've been there, done that. Yani like mnasemaga wamoja wamoja tu. Unajua eh? Like legend ni legend, walikuwepo ma legend hivyo kipindi kile mpaka sasa hivi wanakuja watu wengine, so inafika point pia inabidi uwape wenzako pia chance ya kushine. Do you understand? And mimi mi sio mchoyo wa kushare na watu. I want people to experience pia chance ya kushine. Jamani, toka 2006 mpaka leo msinipumzishe nisikae nika nini. Mimi mwenyewe kuna muda yani I don't even want to nini interviews. Hapa wamepita watu wengi sana wanataka interview, interview. Vinakera, yani kuna muda vinachosha, lakini sasa ndio hivyo, utafanyaje? Because tayari uko kwenye limelight, uko kwenye nini, so you have to just put up with it. But kiukweli, I will tell you one thing, vinachosha. Kuna muda mtu kama binadamu, you just need to live your life as you, not everything yani
Kwa hiyo maana yake Wema kwa hivi sasa nikisema kwamba Wema umaarufu umemchosha, ameamua kufanya maisha yake, nitakuwa niko sahihi?
Yes, kwa sababu pia umeniandama sana, yani as in, hata nilivyokuwa niko nao umekuwa sio umaarufu fulani wa amani. Do you understand? Yani umekuwa ni umaarufu fulani wa scandals, wa mambo ya uongo na kweli, mambo ya nini. Kwa hiyo like kinachotokea sasa hivi ni growth. I can say pia ni growth na kuwa, so hata kuna vitu vingine nimepunguza, sijui unanielewa kwamba hata kwanza mimi I'm not outgoing. Yani mi napenda sana nyumbani kwangu, mi napapenda nyumbani kwangu sana, sijui unanielewa. Napenda hata kama like when I want to have fun, nitaita marafiki zangu, utachoma nyama, tutanunua kama ni pombe, tutaenjoy hivyo. Kwanza nahisi kwamba I feel at peace nikiwa niko, kuliko ukitoka huna amani, kila mtu anataka kupiga picha na wewe, huyu kataka hivi, umeshutiwa bila kujua. Kwa hiyo yani kuna kwa hakuna tena, yani unakuwa hauna ile raha. Mi nimeshataka kutoka mara nyingi, unatoka lakini you don't enjoy. Do you understand? Lakini nikikaa nyumbani kwangu nikiita bendi yangu pale nikiimba karaoke, ah, utaniambia nini? Yani like I live the way I want. Sijui unanielewa?
Umesema unaimba karaoke. Tumeona msanii Rose Ndauka kwa hivi sasa yeye ameamua kuingia kwenye rap rasmi, ameanza na mziki. Pengine tutegemee kuona yeye naye ukiingia kwenye mziki.
Hicho ni kitu ambacho siwezi kufanya. Kuimba? Hapana, nitaimba zangu karaoke zitanitosha. Nitaimba zangu nyimbo nikiwa naenda bafuni nitaimba sana. Na karaoke sana. Mimi vitu vya bendi ni kitu vya, yani ni vitu vyangu navyovipenda. Kuimba karaoke tu, kwa sababu karaoke imetengenezwa kwa sisi watu tusiojua kuimba. Kwa hiyo mimi nataka nibaki hapo. Nitaimba karaoke kwa sababu karaoke was designed kwa watu wasiojua kuimba, watu wasio na sauti nzuri. So I'll stick to my karaoke. I love my karaoke. I enjoy my karaoke. Hivyo ibaki hivyo.
Mziki wa Rose unauona wapi?
Kila kitu kina wakati wake na mimi nitaendelea kumsupport na mimi najua kwamba he's a good artist. Ni mtu ambaye yuko very creative, ni mtu ambaye anapenda kuthink outside the box, ni mtu ambaye anabadilika badilika all the time. Kwa hiyo mimi I'll always support him kwa sababu ni mwanaume wangu, nampenda na I wish him all the best. Mimi nitaendelea kuwa cheerleader wake no matter what he does. Yeah.
Tuzungumzie sasa kwenye upande wa siasa.
Unataka tumalize muda wote?
Tunamalizia sasa, hii ni la mwisho kwenye siasa tunafunga.
Okay.
Sasa hivi uko karibu sana kwenye masuala ya siasa na hapa tunavyozungumza hivi tunaelekea kwenye mkutano mkuu.
Yes.
Tutegemee kumuona Wema siku moja akigombea.
Mimi kwanza nilishagombea 2015, mimi niligombeaga UWT, nilienda kugombea Singida. Sema wajumbe walinidisappoint kwa kweli. Ah, acha tu.
Na unajua mi niko very emotional and very sensitive. Nilivyo disappointiwa hivyo kidogo na wajumbe nilisusa kiukweli, nisiseme uongo, nilisusa. Lakini nahisi labda haikuwa muda, haikuwa wakati. Like I said, waga napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kusema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So you never know.
2025 hii hapa, karata yako naitupa wapi?
Nini?
2025 hii hapa, karata yako naitupa wapi? Unagombea tena ndani ya chama au utaenda sasa kwenye ubunge na
Sasa hiyo sasa tusi discuss sasa hivi, hebu tuiache kwanza. Twende kwanza Dodoma.
lakini utagombea.
Twenzetu kwanza Dodoma.
Lakini utagombea.
Twenzetu tukamsikilize kwanza mama.
Shukrani sana.
Thank you very much.
Nilikuwa na Madam Wema Sepetu, mpigania story kadhaa kuhusiana na maisha yake binafsi, lakini pia kuhusiana na experience yake kwenye usafiri wa treni ya umeme. Amezungumza mengi. I hope utakuwa umeenjoy. Mimi naitwa Yusuf John, nyuma kamera ni Chuda. Madam, asante sana.